Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Johnson Joseph si jina halisi, ni mtoto aliyezaliwa eneo la Mafiati mwaka 2009. Sasa yupo Ubungo Mataa kama mtoto anayefanya kazi na kuishi mtaani. Je, nini kilimkuta? Johnson anasema kutengana kwa wazazi wake kisha kupelekwa kuishi kwa bibi ndio chanzo cha yeye kutoroka Mbeya, ambapo amesema alipata wazo hilo baada ya kuanza kuzurura na kufanya kazi ndogondogo katika stendi kuu ya Mbeya. Johnson ambaye kwa muda wa zaidi ya saa 16 alisafiri kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam ndani ya Cheses anasema kati waliozamia kuja Dar es Salaam kuna mmoja alikuwa ni mara yake ya pili, hivyo akamwambia kuna sehemu wanaweza kupata kazi, ndipo alipowapeleka Feri siku ya pili, na hapo anasema alianza kulawitiwa na wavuvi kwa nguvu ili apate eneo la kulala.
Unalaitiwa, yaani unaingiliwa kinyume na sheria.
Ehe. Kwa sababu gani unakuwa na mtu mkubwa alokuzidi?
Yaani unakuwa kuna mtu yule pale kukusimamia.
Na mengine mengi, usikose kufuatilia stori hii katika mitandao yetu ya kijamii, website ya Mwananchi pamoja na YouTube ya Mwananchi Digital. Sakata hili ilinilazimisha kutoka makao makuu ya Mwananchi hadi Kigamboni Feri kusaka ukweli huu.
Simuona kama mimi hapa hivi nimeenda kama hivi kule na nilifeli kule, mimi si mgeni. Hapo mtu ananifanya chochote, kwa sababu siwezi nikaelewa chochote, kwa sababu sina hata sehemu za kwenda, nilikuwa naenda sehemu za kumi niende.
Connection ya kwa watu wa kule una
Sasa ndio hivyo.
na kujitetea
Utajitetea vipi sasa? Ushakutana na mtu mkubwa, ni mkubwa mwenyewe, hata umsumbui, yani akikuchapa kibao na lala mazima. Unakuwa una ubishi wala uone cha kusema. Sababu maisha sio utamshtaki nani?
na sehemu ya kushtaki uwezi, na mpo kempu, na mpo kempu.
Shahidi yako nani? Sasa maisha haya mtaani, changamoto ni nyingi sana ambazo zinawatokea watu wageni. Mbona kama mimi hapa nilipofika tu Dar es Salaam, cha kwanza nilikujaga na nani? Kuna mtu ambaye nilikuwa namjua. Kumbe naye alikuwa anaendaga Mbeya anarudi. Mbeya anarudi.
Nikiwa barabarani, mawazo ni mengi, mojawapo ni je, naanzaje kupata ukweli huu? Usiku huu napata ushuhuda wa uwapo wa watoto wanaolala eneo la Feri Kigamboni baada ya kukutana na watoto wawili wanaoonekana kama nao hawana sehemu ya kulala. Wananieleza kinachofanyika.
Yaani inakuwaje sasa mpaka wanaambiwa wanapewa sehemu ya kulala au nini?
Yaani hao kuna maboti ambayo yanakaa pembezoni, unaona, usiku wanayapindua hivi.
Unajua mazingira ya huku wanapindua na lala. Yaani wao kama wamelala uvunguni mwa gari mle.
Ile asubuhi mapema ile mwenye boti akija, na yeye anatafuta boti ya kuingia baharini, anaingia. Maanake huko anakuja saa 10, wengine ndio hivyo kama saa 2 wameingia majini, wanakesha humo humo.
Nikiwa bado nawaza, usiku ule napanda pantoni hadi upande wa pili ili kupata ukweli ule kuwa namtafuta mdogo wangu ambaye ametoroka nyumbani na kuna taarifa kuwa yupo eneo lile. Najaribu kuwadadisi wauza samaki na pweza wa eneo lile, bado naelezwa habari zile zile za ulawiti wa watoto wa kiume.
Wanalawitiwa muda mwingine.
Watoto wadogo sana sana, wanaingiliwa sana.
Ndio sana.
Nakwambia kule watu ambao wamejisikia hawana akili hata kuombea maji, yaani
Na mengine mengi,
Wavuvi
washapotea.
usikose kufuatilia stori hii katika
Wavuvi hapa kile sio wavuvi yani.
Sio kule tu, hapa sehemu mbili, Tanavamba
mitandao yetu ya kijamii, website ya Mwananchi pamoja na YouTube ya Mwananchi Digital.
pale Mikinda, hizo sehemu ukiona ndugu yako au mwanao na jirani yako kaingia, usione jambo katika mabaya yote yanamkuta.
Ukienda pia
Kama akulawitiwa atakufa ukimwi. Walaumia wengi.
sasa mdogo mdogo.
Sasa kama mtoto mdogo kabisa.
Unaona huruma watoto wengine sio kwamba vipi, yani ana wazazi nini anatoroka tu nyuma, yani mimi nakwambia changamoto sana.
Kila kitu. Yaani anataka maisha ya kisela nondo yasiokuwa na maana. Yaani ule usela unamzidi. Anakuja kwenye familia bado inajiweza na kila kitu. Lakini yeye
Anataka usela eh.
Changamoto, changamoto.
Yaani inakuwaje sasa mpaka wanaambiwa wanapewa sehemu ya kulala au nini?
Yaani hao kuna maboti ambayo yanakaa pembezoni, unaona, usiku wanayapindua hivi.
Unajua mazingira ya huku. Unapindua na lala. Yaani kama umelala uvunguni mwa gari mle.
Ile asubuhi mapema ile mwenye boti akija, na yeye anatafuta boti ya kuingia baharini, anaingia. Maanake huko anakuja saa 10, wengine ndio hivyo kama saa 2 wameingia majini, wanakesha humo humo.
Kama bado haitoshi, siku ya pili asubuhi naamkia katika soko la Feri. Hapa lengo ni kutafuta ukweli wa jambo hili upande wa wachuuzi na kuona mazingira. Nakutana na mwanamke pembeni ya ngarawa kwa kigezo kile kile cha kumtafuta mdogo wangu aliyepotea. Nafanikiwa kumdadisi maisha ya watoto eneo lile, bado ananipa stori ile ile.
Kilichotushtua ndio kwamba huko wana michezo mingine mibaya.
Hatari sana. Tena vibaya mno. Ndio maana unaona watoto wengine wanaogopa kulala huku, yaani ukilala na mtu mzima mkubwa unamfanya nini? Ashakutight. Nao na wenyewe sio wakubwa wanaharibika huko wengi tu hapo. Sasa mwingine ndo akiona vile hawezi enda kulala Kariakoo. Huko na michezo tena sio huko imejaa hiyo michezo
Kwa ndo kwenye maana nimeambiwa nalala kwenye haya maboti.
kwenye maboti. Ndio maana nakwambia wanalala huko, watu wanalala wengi. Kuna siku wengine wanalala pale kibarazani pale.
Kwa upande wa mwenyekiti wa chama cha wavuvi Tafu Bakari Kadabi, alipoulizwa kuhusu hilo, alitoa onyo kwa wanaofanya tabia hizo huku akiahidi kuchukua hatua.
Niseme swala kama hilo tunalisikia, lakini pia tunalilaani vikali sana kama lipo. Kimsingi wavuvi ni jamii ya watu kama na watu wengine, na maovu yanafanyika kwa watu wote wasiokuwa na uadilifu, haijalishi ni mtu gani. Swala la mmomonyoko wa maadili kwa sasa ni swala ambalo mtambuka kwenye nchi yetu na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo kimsingi swala hilo sisi hatuliungi mkono, na kama linafanyika tutalifanyia utafiti na kwanza tunalilaani vikali.
Kamanda wa polisi dawati la kanda maalum wa Dar es Salaam Lea Mbunda anaeleza tatizo hilo huku akitaja mikakati wanayoichukua kulimaliza.
Makosa yote likiwemo hayo ya kulawiti, kubaka, hasa kwa watoto. Tumejikita sana katika kutoa elimu kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla katika suala zima la ulinzi wa mtoto. Kwa sababu tunapomzungumzia mtoto, mtoto ni mtu ambaye kwake peke yake hawezi kufanya chochote, bado ni anategemewa. Maisha yake yote yanakuwa mikononi mwa watu wazima.
Ofisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam Nyamara Elisha alipoulizwa uwepo wa vitendo hivyo, alisema hali ilikuwa mbaya zaidi kipindi cha nyuma, japokuwa tayari wamefanya operation kadhaa kuweza kuzuia ulawiti maeneo hayo ya ufukwe.
Ni kweli hilo eneo lipo na ni kweli tunatambua kwamba kuna watoto wanakwenda pale kufanya hizo shughuli. Miaka miwili nyuma kulikuwa na hilo jambo kwamba kulikuwa na watoto wanalawitiwa, tulipata taarifa, lakini kupitia kwa maafisa wetu wa Kigamboni walikwenda kule wakafanya operation kubwa kabisa, wakaondoa watoto na wengine tukaweza hata kuwaunganisha kwenye familia zao. Sasa kinachotokea sasa hivi, tulipiga marufuku watoto kulala pale tukiwa na uongozi wa pale kabisa. Kwa hiyo watoto wakawa tena hawalali pale kwa sababu vitendo vilikuwa vinafanyika usiku. Sasa hivi kinachofanyika, watoto wanaenda kufanya kazi zile mchana, wakifanya mchana wanaondoka.
Kurudi huku kwa sababu na wao pia wameshajua kwamba pale kulala kumezuiliwa.
Mwambie kweli laptop yake ina shida.
Lakini sasa uwezi ukawa na 100% kwa sababu hatuna ulinzi wa kudumu kwamba tunalala pale, tunashinda pale, tunakagua kwamba sasa usiku umeingia hamna mtoto.
Muhtasari ni mimi ameshaiona anakutumia, lakini laptop yake haichapi, kuna vitu hakumalizia.
Yawezekana anaweza kuwepo mmoja wawili, lakini kipindi cha nyuma ilikuwa ni kama shughuli ambayo imeshamiri kabisa, watoto wanafanya vitendo hivi. Kwa hiyo tulivyo intervene pale kupambana kuwatoa, ikawa hali ni shwari.
Alafu naomba nitakutumia mimi, naomba niache wizara.
Lakini kupitia hili ulilotuambia, tunashukuru kwamba maafisa ustawi jamii pia wameshafika pale.
Sikia. Njoo ona ripoti yangu, lakini siwezi njoo ona ripoti yangu.
Walienda nafikiri kama wiki 4 hivi, mwezi mmoja au miwili iliyopita, wameenda pale wamezungumza na uongozi.
Nani, njoo ona ripoti ipo hii hapa, njoo ona kabisa, njoo ione, ila siwezi kufanya sasa hivi kwa sababu kuna kazi ya wizara huyu anaenda inatakiwa.
Lakini tunashukuru na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kigamboni, Mheshimiwa Mrembo, ameenda pale pia na ameweka kabisa marufuku hiyo ya watoto kulala pale, na ameutaka uongozi, ametoa na siku nafikiri toa siku ambazo watoto wale wasikanyage tena pale.
Hii laptop yangu haitupi.
Makala hii imeandaliwa na George Hela Hela na kutengenezwa na Elizabeth Joachim, na aliyekusomea ni mimi Baraka Lushla.